Mimi naitwa jina langu Joseph Filipi wa Kilongo Juu. Ninapenda sana kumshukuru mwenyekiti wetu wa kijiji Agustini Oiso, ametamka habari za nyani. Sasa mimi mwenyewe binafsi, mheshimiwa, nimefurahi sana kwa kufika katika mkutano huu. Kwa sababu hiyo mimi binafsi nyani wale kweli wamenisumbua, lakini msikasirike sana kwa kurudia hili swala. Ninamaliza mara moja tu. Wamenisumbua. Nyani hawa wameshakula mbuzi wangu 7, wamekula kuku 14. Nyani hawa kule nyumbani sina ndizi, sina chochote. Hata sasa hivi nilipotoka kule nyumbani mliko niseme uongo, nimewaacha kule mgombani wa kifupi. Kwa hiyo katika hali hiyo, mke wangu mwenyewe hawezi kwenda kule bondeni kabisa kukata majani. Nyani wanamkonyeza, wanataka kufanya nini mke wangu? Kweli kabisa. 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 Kwa hiyo mheshimiwa, nikisha kabisa.
Mimi nimekuja hapa kwa kero kabisa, na hili neno la kwamba nyani limeongelewa sana. Mimi nimeshaliwa na nyani sana, na mheshimiwa mbunge, naomba nisiishie hapa. Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi, nimeshaparuliwa huku na manyani huku, nina makidonda huku, tunachunga wajukuu hawaendi shuleni, hatuna chakula cha kula, hatuna mashamba, tunawabibi kule nyumbani ili angalau tuache wale wabibi tuchume angalau matunda, hatuna nanasi, hatuna kitu, tunateseka mpaka leo. Tuna wabibi wamelala pale chini, nyani wale wanachuma maparachichi, wanachuma mananasi, viazi, tunakuna mihogo, hakuna, hatuna mashamba. Mheshimiwa mbunge, hatuna shamba la kulima, tumenyang'anywa pia mteli, ndio tulikuwa tunakula kidogo, tumenyang'anywa, hatuna. Sasa hivi tumekondiana hivi, hatuna mashamba, tufanyie hata mpango. Cha pili tena kitu naomba mheshimiwa mbunge, tusaidie angalau tupate mashamba, tupate mahali pa kulima ili angalau tupate kitu cha kula. Tumekondiana, tumechoka. Baba, tunateseka, wabibi wanateseka, wajukuu hawaendi shuleni, tufanyeje baba? Baba, nisiishie hapa tu, nakusihi baba, na mheshimiwa diwani ananielewa kabisa, naomba nisiishie hapa baba. Mheshimiwa nani, mheshimiwa wetu nani, mwenyekiti tongoji, mheshimiwa nani diwani hapa, mheshimiwa nani mwenyekiti mtendaji ananielewa, anafahamu ukanda wangu. Nimekula mbuzi zangu nyingi, makuku sina. Baba, nikiwa hivi shamba tunalo kubwa, lakini hatuli chochote. Baba, tukumbuke, usituachie hapa.
Rombo na waziri wa elimu, nikushukuru sana kwa kufika katika kata hii ya Kilongo Samanga. Kwa majina yangu mimi naitwa Agusti Francis Kawao, natokea ukanda, kijiji hiki kiko upande wa Mlembea. Mwenyekiti wa kijiji cha Kilongo Juu amezungumza kuhusu swala la nyani, lakini hajalizungumzia vizuri. Mheshimiwa Waziri na mbunge wa Rombo, kwa kweli hili swala la nyani wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati unakuja katika kata ya Kilongo Samanga, eneo la Kwapenye, kuja kuomba kura, tulikueleza kwamba nyani ni wasumbufu, wametusumbua. Leo hii wamekuwa ni wengi, wako zaidi ya 2000. Hatulimi chochote katika eneo lile. Ndizi hamna, tulikuwa tunalima viazi vitamu hamna, tulikuwa tunalima mihogo hamna, tulikuwa tunafanya shughuli zozote za maendeleo pale kupata kipato, lakini sasa hivi hakuna. Wengine tulikuwa tunatafuta za mashamba sehemu ya kule Rongai, lakini nilikuwa na shamba mheshimiwa, nikanyang'anywa kwa hila. Lakini mimi ninachoomba waziri, zaidi hao nyani walikuja watu wa idara ya msitu wa hifadhi, wakaja kuwatibu, yaani kwa maana eneo lile limekuwa ni hifadhi ya msitu. Wamekuja, ina maana sasa hakuhitaji tena watu wale nyani. Idara ya msitu wanaofuatilia wanyama wamekuja na vifaa, wanawatega, wanawatibu, wanawatega, wanatibu, na baada ya hapo wanawaachia. Kwa hiyo ina maana wanaendelea kuzaliana. Mheshimiwa, kilio chetu cha nyani, watu wa Sangasa, nyani wanatusumbua kwa kweli. Tuna imani na wewe, ni waziri na ni mbunge wetu, na bado tunaendelea kukuamini. Ninakuomba baba, ninakuomba baba, tusaidie, tusaidie, hatuna pa kwenda. Tunakuomba baba, wewe ndio baba yetu wilaya ya Rombo, wewe ndio baba yetu kata ya Kilongo Samanga, wewe ndio baba wa taifa hili, ni waziri wa elimu. Naomba baba tusaidie.
Asante.
Ofisi ya kijiji cha Samanga ili waweze kuwapatia elimu hiyo na namna ya kuweza kutunza mifugo yetu.
Wakitoka tu kule bondeni wanaingia nyumbani moja kwa moja.
Nashukuru.
Mimi kwa ukweli ni bibi wa miaka 63.
Na basi nimkaribishe pia Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwenyekiti wa kikao kwa ajili ya kutufungia mkutano wetu.
Kwa ukweli mimi ni mzaliwa wa sehemu za Kikelelo. Nyani hao wamekuwa wamenisumbua siku nyingi.
Asante.
Nikitoka nyumbani kwa ukweli hata siwezi mimi kwanza kutoka nyumbani kwangu.
Basi bila kupoteza muda, napenda kumshukuru mbunge ambaye amefika hapa siku ya leo.
Huwezi kutoka pale nyumbani na wajukuu ambao wanaishi nao wangapi?
Na washukuru kamati ya siasa wakiongozana na Mheshimiwa Mwenyekiti Comrade Anthony Tesha, lakini wataalamu wote mliofika mahali hapa mkaacha muda wenu mkaja kujumuika na sisi kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Kirogo Samanga na wananchi wote kwa ujumla, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo.
Wawili. Ni saa hii nimewafungia ndani, nikafungua dirisha nikaacha likiwa wazi. Waliponiparua nilitoka nikaenda kukata katumala bondeni. Nilipokata katumala bondeni, nikawa nimepandisha katumala haya kama haya.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Nilipopanda hivi, napanda kwangu ni kilima hivi, napanda sasa naelekea nyumbani.
Basi namtakia Mheshimiwa mbunge kila la heri.
Nilipokuwa nataka kuelekea nyumbani, nimebeba katumala, nimebeba hivi.
Mheshimiwa, bado tukuhitaji katika kata ya Kirogo Samanga. Tunajua upo na sisi na utatuunga mkono kwa yale yote ambayo tutakayoyaleta kwako, kwamba lazima maendeleo ya kata ya Kirogo Samanga na wilaya ya Rombo kwa ujumla yatafanyika.
Sasa nimepunguza katumala hivi, kale kakitu kama mua kamebaki kakining'inia nyuma, kamoja akakukatika. Sasa nabeba majani naenda hivi, naenda nyumbani, napandisha nyumbani, niingie nyumbani.
Tunaamini wewe ni jembe na utaenda kufanya mengi zaidi ya haya. Mheshimiwa mbunge, ni miaka 3 hii, lakini tunaona kazi kubwa ambayo imefanyika kwa kupitia wewe na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Tayari nasikia majani yamekuwa mazito upande wa nyuma. Yamekuwa mazito upande wa nyuma. Nakasana nigeuke niangalie anayenikamata kwa nyuma, nageuka hivi tayari napata ni nyani ndio wameshika ule mua.
Tunashukuru sana. Mungu awape kila la heri huko mnakoenda mheshimiwa, ufike salama, na tunaendelea kukuombea tukiamini wewe ni tunu ya wilaya yetu ya Rombo.
Kwa ukweli wameniparua hapa na hii alama.
Mungu alienda kutujalia.
Niliparuliwa hapa. Na nikaenda Karume, nikaenda kutibiwa, nikaomba barua, kaniambia wameniparua kwa juu.
Basi bila kupoteza muda, kwa sababu muda ule tulimwalika Mwenyezi Mungu, na ina imani sasa lazima tumwalike Mwenyezi Mungu, tujiachilie mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusafiri salama na kufika salama kule ambako tunakotarajia kwenda.
Kwa hiyo hajaingia ndani. Baada hapo juzi wamekimbia na mjukuu wangu. Ni kelele, napiga kelele, ukunga mkali, wametoka majirani wote. Walimbeba. Wamekuja wamebeba na mjukuu wa miaka 7, miaka 7, mwingine miaka 6 na nusu, ambapo wanasoma shuleni Mamba.
Namuomba mama mmoja sasa aje atufungie kwa sala fupi ili tuweze kwenda.
Ninatoka nao asubuhi na wapeleka.
Mama mmoja.
Hawakubali, wananiambia bibi hatuwezi kwenda shuleni. Kwa kweli wamekuwa kero, wamekula mbuzi kwangu. Wamekula mbuzi zaidi ya 3. Wanakuja sehemu hii, niko jikoni hivi namenya tundisi hapo. Ndizi naweka hata mifugo haiwezekani. Namenya ndizi hivi jikoni.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana, tukikushukuru kwa mema yaliyofanyika siku ya leo.
Unafukuza, unakuja upande unafukuza. Upande unakuta wameshaingia pale jikoni. Nimesahau jiko nimeacha wazi. Wanabeba, wanakula zile ndizi kwenye sufuria wanamaliza, na kile kingine kimkungu kimebaki nilikuwa namenya kinaondoka nazo wote.
Asante kwa watoto wako ambao uliwapa kipawa na kipaji kwa ajili ya kuongoza. Asante Bwana kwa kuwa umewachukulia vyema na mapenzi yako.
Unafukuza upande unakuta wameshaingia tena. Ni wengi wa masaliano wamebeba watoto mgongoni.
Tumeona jinsi wanavyojitoa Mungu kwa ajili ya huduma.
Watoto wenyewe wanajifungia wasubutu, ukiwafukuza wanakuambia njoo, wanakufanyia hivi.
Tunaona jinsi wanavyojitoa kwa jinsi ya kuendeleza taifa letu na hasa wilaya yetu ya Rombo. Bwana Yesu, endelea kuwalinda Bwana, endelea kuwakumbatia, endelea kusema nao hata kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Njoo njoo. Mtu mama wamsikii. Ukikuta labda baba yuko hapo kweli, akileta hata manati, anakifanya kuwakunguta hivi. Yule mbaba mkubwa
Tazama uongozi mzima Bwana uko mahali hapa, tunaweka mikononi mwako Bwana, ukawalinda watokapo na waingiapo, hata wanapoingia kwenye vyombo vya usafiri, Mungu ukawalinde na kuwaponya.
huyo nyani mkubwa anakuambia wewe njoo. Tena anakuchekea na kufanyia hivi, tunachoka, hatuna kipato. Nina mbibi mzee sasa hivi pale chini.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeenda kuomba na amen.
Kwa mfano hata leo hivi walikuwa wengi, nikatamani nikasema eri nimetoka kanisani tu Sunday.
Asante sana, nashukuru kikao hiki nimeilinda mpaka tena tutakapo.
Nikatamani tu bibi amelala chini, nimempa chakula. Mbona wamemnyang'anya bibi?
Kila mtu analiona, na kama nilivyosema, jitihada tuzifanya, mimi mwenyewe nimesema sijaridhika. Tumejitahidi, tumefika huko, hatujaridhika. Tunaendelea kulibeba, tupambane nalo. Narudia tena kauli yangu, ninadhani maafisa wanyamapori waelewe nyani ni wengi na sio viumbe vilivyo hatarini kutoweka. Hiyo dhana hivyo ya kwamba viko hatarini kutoweka ni sana kutokuelewa somo alilosoma kuwa maafisa wanyamapori. Kwa hiyo tutaendelea kulishupalia kwa sababu roho yangu inauma sana nikiona hivi, hata ukimsikia kila mtu akiongea yale maneno yake. Wewe ni raia wa Tanzania, unasumbuliwa na wanyamapori, wanalindwa na bunduki na maafisa wa wanyamapori. Haikubaliki hata siku moja. Kwa hiyo tuendelee, tutaendelea kulifanyia kazi.
Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.